Unafaa kuchukua
Kiwa pale.
Yes.
Ah, chukue huku, acha
Quarter.
Usichukue takataka, usichukue takataka, anachukua kule.
Eh?
Ona mtembei. Si kuna zile clips umechukua.
Yes. Yeah, yes, hapana ile.
Twendeni, twendeni.
Eh, tuendelee tu.
Tukimaliza zone moja tunaenda zone nyingine sababu ya time.
Sababu ya time.
Jua ukifollow instructions ya kila mtu utalala hapa.
watu wanaenda wakikatika, watu wanaenda wakikatika katika.
Eh?
Watu wazima.
Hakuna mtu hapa nimeshawahi.
Na ni mtu hujui.
Kumbe hata wewe ulikuwa chini kama kila mtu. Haya, mimi hata sikujangi huku kuuliza makosa. Tũhũtire nũkuona ndagwĩciria arehe pesa kanitha-inĩ handũ oke akuona nĩ gũtũhũtia. Andũ arahe mbeca kanitha-inĩ cia tĩri ciĩkũ? Twakĩmũthurie tũmũthura tũmwendete mũno na tũkĩmũrũmĩrĩra. Ngai witũ amũteithie.
Si mtu pale kwake.
Sasa hapa tuko wapi hapa?
Muthaiga, hapa ni Muthaiga.
Hapa ni Muthaiga.
Huku kwangu. Huku kwangu kwa karibu aniweke chini.
Eh? Wewe kwako ni wapi? Oh. Wacha hao waongee.
Sasa ni hii yote.
Nyinyi ndio mtuoni.
Nyinyi ndio mtuone.
Cheki.
Pande gani?
Karibu kam tu haraka, kam tu haraka.
Unaona kutoka hapa sasa. Eh? Hii ni yangu sasa.
Oh,
Hii yangu ndio hii iliwekwa chini. Milioni 6 zote ghorofa tatu ndio hii iliwekwa chini. Hii karibu iniue. Ilibakisha mzee pali kidogo. Hadi saa hii ni pressure na kuanga nayo juu ya kubomolewa ghorofa.
Ilikuwa ghorofa ya floor ngapi?
Tatu, ghorofa tatu hapa. Si ndio hii yote hii yote hii. Hii ni yangu. Hata kokoto si ndio hii walipiga kama kokoto iko hapa ndani. Angalia hii kokoto yote. Mama maskini kama mimi, nyumba yangu ikiwa kwa chini kama hii. Hata wangetuambia vile tutafanya ama watuambie kwa nini hata walitupia mpaka maji. Tuendelee kulipa maji, tuendelee kulipa stima, kila kitu, wakijua watakuja kutubomolea nyumba kama hizi. Hawa watu ni kutua, walikuwa natua. Ruto alikuwa anataka kutumaliza. Ni kutumaliza, alikuwa anaenda kutumaliza kabisa.
Aisha tumaliza.
Na huyo mtu hata akuje na minguu, hata akuje na nini. Mimi sitaka nikae kumsikia kwanza. Nasikia ni kama roho yangu inagoma juu yake.
Akufe.
Mimi nilisema hata kama ni kura ya 2027, hata watoto wangu, hata wajukuu, hakuna mtu anaweza pigia Ruto kura.
Hatupigi. Halo. Kufe.
Hakuna. Kama hii ni mali yangu iliharibikia hapa mingi hivi.
Akufe baharini.
Mam, hii nyumba yako already ulikuwa umesharendisha ama ndio ulikuwa unaendelesha na ujenzi?
Hii nilikuwa na rentals lakini ile tu unachukua loan, unawekelea juu, unawekelea juu, ukiendelea. Si angalie, hii ni mali gani? Hii si mali kidogo. Angalia tu. Hii si mali kidogo. Hii kokoto yote hii ni yangu. Hii ni yangu. Hii ni asara. Unaona hata juzi nilikuwa na hapa kuna kokoto, hii ni kokoto nimechunga.
Juzi vile wamekuja na tingatinga, si unaona? Hii ni kokoto yangu. Hii ni kokoto yangu nilichunga, ingine walingonga kama materials kwa juu. Angalieni kutoka hapo mpaka pale, hiyo yote ni mali yangu. Iliharibikia hapa siku moja.
Ni madharau.
Mamilioni ya pesa ikaharibika siku moja.
Madharau.
Kuniua alikuwa ananiua.
Na maybe tu naweza taka kueleza watu wangependa kujua maybe hela hizo ulizokuwa ukitumia hali ya ujenzi.
Takangu msikia. Nilikuwa nachukua Equity loan. Ni loan, hata mkienda huko loan zangu zote nilikuwa nachukua Equity.
Na loan yenyewe umemaliza kulipa ama bado?
Loan nimemaliza. Na kumaliza kwangu nilikuwa sasa naendelea kufanya nini? Kupandisha juu. Sasa vile tumebomolewa. Nimebomolewa nyumba ngapi hapa? Nikilipa maji, nikilipa kila kitu. Hii ni kokoto yangu. Si kitu kingine, ni kokoto yangu. Walinibomolea hapa.
Na
Hakunionyesha hata mahali naweza fanya. Na saa hiyo unaambiwa toka na una hata shilingi moja ya kukomboa nyumba. Unaenda huku, hata unaomba tu mahali unaenda. Huyu mtu alitufanyia unyama sana. Unyama ingine haijaionekana. Angalia. Watoto hata mpaka wa leo watoto ni kama wamekuwa wazimu. Wanaulizanga kwani huku ni nini? Hii government hata sitakangi kusikia. Sikianga kama inanipea pressure. Hii ni mali yangu. Lakini atalipwa. Mungu atamlipa.
Mungu wako.
Mungu atamlipa.
Mungu yuko.
Wacha tuone. Hii ni mali za watu hizi.
Tunaombaga Mungu.
Angalia. Mtu akini
Si madharau. Hii pesa imelalia hapa.
chukua chukua chukua.
pesa zote hizi za watu.
Na mtu ajali watu.
Yaani pesa yote. Hii ni mali.
Kwa walaaniwe wote.
Anakuambia ndio wakuja waparagamishe pale. Hiyo mlima ilinishinda vile nitafanya.
Ah, niko mbele pale.
Niliwaachia wakuje wachukue ama Ruto azikwe hapo. Hivyo ndio nilisema. Nilisema kama aliona ni mzuri kunitoa hapo, kama ni mahali alikuwa anatafuta kukuja kuzikwa, akuja zikwa hapo. Juu aliniumiza roho, alinipea pressure, alinipea mpaka kifo.
Hata ndege yenyewe anaweza andika hapa, ajifunike hapa.
Nilikufa. Nilirudi kufufuka. Nani hakuona ile kitu iliendelea hapo? Kifo, nilibaki nini? Mimi hata ni vile, mimi nasemanga hata ni vile hiyo kura iko na maana ingine.
Hii ni unyama, kama kuua, ni kama kuua.
Hata hiyo ID ningekuwa nimeitafuna. Ningeitafuna hiyo siku kukibomolewa. Na niko na video zangu vile nyumba yangu ilibomolewa, niko nazo. Zote niko nazo.
Tungejua nini tungechagua hata kama ni nguruwe. Tawale. Takataka hii.
Mzee unaweza ongea?
Na ule mama alipigiwa pale na lazima mjende pale ajue shida zake.
Nani huyo?
Ule mwenye mkolini mama mwenyewe hapo. Yeye alipigiwa hapo sasa nini kwanza watu kwanza.
Alipigiwa hapa.
Yeye alipigiwa hapo huyu mama. Ndio kabla tuende kwangu. Tathio muheana ũhoro.
Ma'am, pole kwa kile kilichotokea. Maybe tu unaweza tuambia wewe ndio unajua chenye utasema. Tuwezi itaonekana sisi tumekuandikia kitu cha kusema. So wewe ndio utuambie chenye uliona, chenye kilikufanyikia.
Oh, mimi nilikuwa na ploti hapa na mwezi wa 5 nikaona trakta imekuja kutubomolea, na kabla ya
Ama tunaweza kuja pale kwa umati. Kuja tu pale kwa watu ndio tuongelee pamoja.
wacha niongee tu niulize juu niko
Sawa sawa sawa. Kuja tu pale. Uongelee pamoja.
na kitu kidogo.
Okay.
Sasa wacha niongee tu kidogo.
Sawa.
Mimi mwezi wa 5 chifu alikuja akatwambia, akapima na akatwambia tunafaa tuondoke huku, lakini hatukupewa time ya kuondoka, na tulibomolewa nyumba, hatukuwa na mahali pa kuenda, hatukuwa na chochote, wengine hawakupata.
Muondoke. Endelea na hiyo.
Ewe, ongea ukitembea.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na unakava watu wetu wote.
Yes, yes, yes.
Unaangalia watu ndio ikisemekana ikifika huko inaonekana iko.
Nasikianga kuongwa na roho.
Face aje?
Huyu rais. Kweli haoni sisi ni watu. Mbona wale ile serikali yote yashakuja na inatuacha hapa? Kwa mbona yeye aliona sisi atubomolee kweli? Kweli sisi hatuna haki kukaa Kenya? Ama sisi wa Kenya? Hiyo tu nataka kuuliza huyu rais wetu, president wetu Ruto. Sisi ni wa Kenya ama sisi wa Kenya? Mambo ni mawili tu. Ikiwa sisi wa Kenya, atuondoe sisi tukae, wewe akae juu Kenya ni kama kwake, sisi hatuna na mimi ni mzaliwa wa Kenya.
Atuambie mahali tunaenda. Kenya
Si pale pengine hapa. Watu nyumbani ni Lang'ata. Najua Lang'ata. Na hapa ndio najua sana pale nililelea watoto wangu sasa hawayuko hapa. Sasa atuambie vizuri vile sisi vile atatufanya ama vile atatufanya. Juu sisi tunajua alitufanyiaga makosa.
sana. 2027 inakuja. Inakuja, Ruto atatuona na macho.
Tamdondoa.
Anadondoka. Tubomolewe nyumba zetu shwali. Mimi anione, anipeleke mahali anataka. Kama ni kuuliwa ni
Chukua hii movement.
Hiyo si terere.
Chukua hii movement.
Hiyo ni kitu ingine tu hiyo manyasi.
Naelewa mpaka
Si mboga. Hiyo hapo sipatie vitu.
Kisimangi iko na shida.
Nakuwaga ni mito kweli.
Kukula peke yake imekosa. Tunakaa tu hivyo kama hata umbwa inakaa vizuri. Huyu Ruto atuambie ukweli tujue.
200, mimi nakuanga 200.
Kesi
iko kotini.
Mzee hapa ni kwa
Nyumba ndani.
Wapi? Hapo.
Yangu itakuwa bado.
Unaweza ongea mzee?
Mimi naitwa John Gitau Kimanji.
Yeah, yes.
Mimi naitwa John Gitau Kimanji.
Sauti, sauti daddy.
Mimi naitwa John Gitau Kimanji.
Yes.
Na hii plot ya baba yangu. Na iko na kila kitu baki 2015 na ikawachio mama yangu ndio ilikuwa inasaidia mama yangu.
Yes.
Kwa sasa hii plot iko na shida kubwa sana sababu mama wakati alisikia sasa alikuja akagonjeka. Ndugu yangu akaniambia tuuze hii plot. Nikakataa. Sasa imeleta mgawanyiko ndani ya boma sana. Sababu wakati Ruto alitumana kuja kubomolewa. Sasa mandugu yangu hatusalimiani. Wanasema mimi ndio nimefanya wakose hii plot. Sababu ingekuwa imeuzwa. Sasa hapo ndio mimi nalaumu Ruto sababu hii plot ni halali, amenikosanyisha na ndugu zangu, hatuongei na hawa sababu anasema igeuzwe isaidie mama. Naye mama mwezi wa 6 akafariki. Na wakati hii mambo ilibomolewa.
No, pole. Alishtuka.
Mwezi wa 6 tarehe 5.
Na hii tunakuona uko na scratch, maybe mtu angetaka kujua ni nini ilitokea, huenda ikawa uliumiziwa hapa, ni nini ilitokea, unaweza tueleza kwa ufupi?
Mimi nimeumizwa sababu ya Ruto. Wakati wa 2015 wakati alitangazwa rais.
20?
2015, 2022, 15. Nilikutana na watu wale walikuwa upinzani mwingine. Wakasema hii ni mtu ya Ruto. Mmoja alikuwa anaitwa Winnie. Anapiga nduru akisema uwi, huwa huyu ni mtu wa Ruto. Na mimi napiga nduru nasema uwi, Owino unanijua na unasema ni uwawe. Anasema huwa kabisa alichagua Ruto. Sasa mimi ndo nimekuwa kilema namna hii. Sijiwezi sasa sababu ya Ruto.
Ndio anakuumiza zaidi.
Hata wengine wetu sababu ya hii shamba.
Na sasa niko na
Na ndio amekuumiza hivyo.
Sasa hapa nimebomolewa ploti mbili.
Penye tunaenda.
Na hizi ploti mbili ndizo hizi na nisaka ndizo hizi. Na kila moja nalipia rate. Na kila kitu iko. Hapo ndio nilikuwa nakodesha na nafuga ng'ombe ya maziwa na mbuzi na kijana yangu hapo university. Na hapo ndio mimi nilikuwa anategemea mimi hapo ya Machakos. Na sasa nimeshindwa sasa, wakiona sasa nitatoa pesa wapi? Sasa ile kitu imenisumbua tena baada ya kupigwa nilitoka hospitali. Kutoka hospitali nikakuja hapa polisi. Kuja hapa polisi, hapo ndio kisingiti iko.
Kikubwa sana, sababu hii ploti yangu hii kuumizwa kwangu kumehongana. Soweto Police Station. Sasa wakati mimi nilikuja kutoka hospitali, wakati nilipigwa nilipelekwa Mama Lucy. Mama Lucy wakasema hii vile ulivyo, ukikaa hapa utafariki. Wakaniuliza uko na pesa ya taksi? Wale tulikuwa na hawa wakasema ndio. Nikapelekwa Jumuiya Hospital. Kupelekwa Jumuiya Hospital ndio huko nilikaa nikatibiwa, nikatoka nikamaliza siku 5.
Utaongea na sauti kidogo. Ongea na sauti.
Nikatoka huko tarehe 20 hivi. Kutoka tarehe 20 nikakuja nikasemekana nikachukue P3 na kila kitu, nikaenda hapa police station Ya Soweto.
Soweto.
Sasa vile nilienda hapo, ile naye mtu alikuwa amenifanyia hivi akawa ameshikwa. Sasa wakati alikuwa ameshikwa, sasa hapo ndio mambo ilianza. Sababu sasa wakati nimeumizwa hivi, walikuwa nataka tuelewane hiyo mtu. Bibi yangu akakataa. Na ile ofisa anaongoza hii kesi yangu. Vile hiyo bibi yangu alikataa, akauliza sasa hii bwana yangu ameumizwa na anabebwa akipelekwa choo, na hii mtu amemuumiza, yeye anatembea kawaida, itakuwa namna gani? Ile ofisa hapo na hiyo kesi akafukuza bibi yangu, ndio tuelewane, ati aone ama tutaelewana, mimi tu anaona rahisi. Naye sasa mimi nikakataa. Wakati nilikataa, kesi ikaenda kotini. Wakati kesi ilienda kotini, sasa hapo ndio tena nikakutana na kisingiti kingine. Sababu hii madamu hapo na hii kesi yangu iko pesa imekuliwa hapo. Anaitwa Madam Esther Njeri Mbaya.
Mkikuyu mwenzako?
Mkikuyu mwenzangu. Sasa wakati mimi natembea tembea hapa hivi mwezi wa 6 mwaka jana, nikaambiwa na mtu mwingine, nimesikia mambo yako ikizungumzwa na hii kesi yako iko prosecutor unajua yote kotini. Iko prosecutor yote unajua kotini. Nikamwambia hapana. Akaniambia hii kesi utatoboa. Sasa kuanzia hapo mwezi wa 6 akaniambia niwe
So mzee, I think kwa ufupi ya wakati tuambie namba tutakutafuta personal ndio tufanye interview yako, sababu watu wako na watu wamechoka.
07 148 39 142.
Rudia. Rudia.
07 148 39 142.
Sawa.
Makaratasi yangu yote ndio hii, mpaka kwa polisi, mpaka kwa EDP. Hiyo polisi alisema hawezi shika hiyo mtu, mimi ndio niende nishike hiyo mtu nilete hapa nini. Juzi wakati nilienda kwa internal affairs unit, nikatumwa kwa OCS, nikaambiwa OCS inaonekana hajui hii kitu. Nikaambiwa enda uone OCS. Wakati nilikuja kuona OCS, kumtolea karatasi, akasema hii kesi hajaijua. Makaratasi yangu inaficha fichwa hapa police station hapa.
Sawa. Yes. Quote.
Ona mutembei.
Yes.
Zile clips umechukua.
Yeah, yes, hapana ile.
Twendeni.
Tuendelee
Zone moja tunaenda zone nyingine sababu ya time.
Sababu ya time.
Unajua ukifollow instructions ya kila mtu utalala hapa.
Haha ũrĩa araria. Nĩguo niĩ ndani hau nginya ndingĩandĩkithia. Ndamũria ndarika.
Ati mulifanyaje?
Kumira tene tukathure Ruto.
Eni.
After kumuthura nikio giki arekire andu guku kubomera andu nyumba. Ruto president twaumirire tene tene kiroko rucini. Ni wariganirwo ni ithuĩ ucoke ũtũbomorere. Andu nyitwo ni tha 27 27 tuko na wewe tunakutoa.
Mapema, mapema.
Mapema the best, mapema. Hawezi fanyia watu unyama hivi.
Alienda Kisumu
Tulikuwa sisi kampeni wake.
Atalienda wapi?
Tulikuwa na yeye Kisumu ndio achukue kura.
Ndio ashangiliwe.
Tulipigwa na Ruto mawe hapa Jacaranda. Ruto kumbuka, tukipigwa mawe na wewe Jacaranda. Alafu unakuja tukubomolea nyumba. Hauna huruma. Sasa hivi sisi masquatter. Squatter mbona? Kwa nini usipotee pa kwenda? Kumera
Sasa mimi natoka kwa nyumba kwenda kufua 200.
Angeshikwa
Na walinipomolea. Alafu watoto watasoma namna gani?
Kumaliza wamama na watoto.
Na hapo ndio ninajificha. Ndio nitoe school fees hapo. Mimi tu mama, watoto wangu hawana.
Kila moja inafaa.
Do you think like mungechagua ule mwingine ambaye alikuwa issue ingekuwa?
I wish ingekuwa. We wish we knew tungechagua baba. We are regretting. Supporters wa Ruto, we are regretting.
Huyu mama ongele hapa.
Watu wa Central hapa hakuna.
Hapa.
Mtu yoyote ataweza ongea kwa sababu Haya basi, mtu atakuja basi ongea.
Mtu yoyote.
Hakuna mtu mwingine.
Ongea baba.
Mtu yoyote ataweza ongea.
Baba ongea.
Mtu wa Central.
Ongea tu, ongea tu.
Ongea hata nini unaongea.
Hata Ongea, ongea.
Mr. President, tunauliza hivi. Ulisema 30 meters kutoka kwa mto. Hapa mahali pote umepomoa ni 100 meters. Sasa tunauliza tunaenda wapi? Sababu unasema ati ni miti inakuja kupandwa. Binadamu anafaa kufukuza sababu wanyonge hawana haki. So tunafaa kukuuliza hivi Bwana President, tunaelekea wapi? Watoto wetu hawaendi shule, hatuna chakula, tunalala kwa kichaka. Tunafaa sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi saa hii. Mahali unatutoa na mahali unatupeleka ndio hatujui. Kama wewe president, wakati ulikuwa unatoa manifesto au kusema watu wapomolewe, sisi si wanyonge, sisi si wanyama. Ulisema bottom up. Kwani bottom up ni kutoa wanyonge chini kuwapeleka juu ama ni kutuinua kimaisha? Sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi? Turudishie watoto wetu warudi shule na sisi turudi maisha yenye tulikuwa nayo. Sisi ni binadamu kama wewe. Sasa wewe tunakuuliza hivi, utaenda kusimama tena upresident? Hautapata. Zakayo, shuka kutoka kwa mti.
Punda imechoka kwa maana umetubebesha mzigo hatuwezi. Na Ruto ulisema hautabomolea watu. Sasa ulisema bottom up. Kwa nini unatuinamisha ndio uchukue mpaka kila kitu tuko nacho? Hatuna makao, hatuna chochote, umetufilisisha, umeturudisha chini zero. Unataka tuende wapi? Hata hiyo SHA ya 300 hatuwezi lipa juu ni nyumba tunatafuta 10,000 ukatudanganya.
Unaona kama
Hakuna mtu amepata. Unataka tuelekee wapi? Mwelekeo wetu unapeleka wapi? Unasema hutaki ukabila, lakini ukabila ndio hii. Kwa maana ulitupigia ukiangalia kabila moja, ukakuta tumechanganyika kabila zote. Hii mto huku ni miti gani unapanda? Zitaenda tu na maji, na utapanda leo, kesho tunang'oa na itarudisha jioni. Kwa hivyo jua vile unaishi na watu na ujue vile unaishi na raia. Juu huyu mtu wa chini ndio anachaguana. Hao ma MP na hao watu wakubwa hao hawana kura. Sisi watu wa chini ndio tuko na kura.
Ombi lako kwa Raila ni gani?
Kwa Raila. Raila hata yeye naomba asipite hiyo kiti.
Ndio isifanyike ni
Kwa maana yeye ndiye ameleta hii shida yote. Juu wameungana na Ruto. Kama angesimama kidete na mwananchi, hata Mungu angemfungulia njia. Lakini sasa juu alituuza kwa Ruto, hatapata. Juu amefanya ufisadi imezidi. Na hata hiyo kiti Nani?
Kura mtampea tena?
Raila. Raila yake ni biashara.
Watu washamgundua.
Amekuwa broker wa siasa. Kwa hivyo tumemgundua, tulikuwa tumesimama na yeye vile tulikuwa tumeambiwa, lakini tumejua yeye ni broker wa siasa. Kwa hivyo hata yeye hatutampa kura.
Anatumiaga watoto wenyewe ndio yeye akule apate. Na akishazia amepata, ameingia kwa serikali, anaondokea watu. Kwa hivyo watu washamchanuka. Siku hizi mraia wa kawaida si raia wale walikuwa wa zamani. Siku hizi watu wamesoma na hata sisi tumeona na tumechanuka, na tukachanuka. Wakubwa wetu wanatutakaga saa zile tunataka kupiga kura, lakini tukishamaliza kura hawatutaki tena. Ruto alisema yeye ni serikali ya hustler, na kama mimi mwenyewe mimi binafsi mimi nilimchagua ni vile nilijua sasa hustler tumepata mtu wetu.
Tuongee tukienda, tuongee tukienda.
Kumbe ni kututupa. Yeye aliweka ngozi ya kondoo na kumbe yeye ni simba ndani. Yeye si mwananchi wa kawaida, yeye hashughuliki na mwananchi wa kawaida. Alitaka tu kura zetu tumpatie, na ni ukweli tumempatia na atakaa miaka 5. Lakini hiyo ingine kwanza kama yangu na watoto wetu na watu wetu hataipata. Na tena tukamchagua, alikuwa wa kanisa sana. Mimi ni mtu wa kanisa, ni mtu nimeogopa Mungu. Nikaona saizi Kenya imeenda pale pazuri. Mungu amekubali kutupea mtu wa kanisa, ndio sababu tulimchagua.
Unafeel Uhuru aliwaambia kuhusu Ruto.
Sasa hapo sisikiagi kitu juu mimi niliamua kuchagua Ruto na roho yangu. Hiyo ya Ruto ya Uhuru hiyo sina. Juu hata Uhuru tukimtoa kuna ile kitu pia tulikuwa tumeona.
Sawa. We. Walikula sana. Iko sawa. So, unaweza ongea.
Jina langu naitwa Joseph Mwangi. Mimi jina langu naitwa Joseph Mwangi. Mimi ni mgonjwa. Mimi niliathiriwa hapa, nilikuwa naishi nikabomolewa kutoka 94 mpaka saa hii. Saa hii sina makao. Mimi tu ni mkimbizi na lala tu kwa majirani. Na sina kazi naweza fanya. Mimi mgonjwa na siwezi kazi. Na niko na watoto wanasoma na sina uwezo.
Okay.
Sasa mimi niko na kidney failure. Kuna kazi ile ngumu naweza fanya.
Pole. Mam. Salimia watu, ongea.
Habari zenu.
Nzuri.
Niĩ njĩtagwo Alice Kĩnuna. Ũyũ nĩwe mũthee wakwa. Haha nĩho twaikaraga, nĩho twakomaga, tũgĩcoka tũkĩbomorerwo rĩa mbere rĩa kerĩ. Rĩu na niĩ ndĩna ciana no ndĩrathomithia na ndirĩ wĩra. Mwanake nake ndarĩ wĩra. Rĩu tũikarĩte ũguo nyũmba nĩ kũrĩha tũrarĩha 2,000, tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha. Ngai harĩa ahutĩtie andũ rĩ, no matũteithĩrĩrie.
Thirikari
Thirikari ĩtũrĩhĩre.
Ĩtũrĩhe.
Ĩtũrĩhe. Tũkũhota kũrĩha.
Asante.
Ngai amũrathime.
Ah, sawa. Okay.
Akuje.
Amerudi.
Raundi hii. Raundi hii. Ruto atapewa kura, mama yake, bibi yake na watoto wake. Asijaribu kufikiria raundi hii akienda kuulizia president atapewa. Hakuna. Lazima ataanguka raundi hii.
Uhuru tusamee.
Asifikirie venye alitoa Gachagua kwa deputy president, hata yeye atakaa hawezi. Tumekataa.
President wangu Uhuru Muigai Kenyatta, ningekusikia ningepata haya, singeteseka hivi. Tusamee, tusamee, tusamee. Rudi ground sasa na baba, warudi ground na baba, ground itakuwa safi. 2027.
If
Kule kufurute.
We, hii baki yako umefunga, wewe ndio ulifungua. Kacha hii. I hope hakuna kitu imetolewa. Funga ni ukue mbele, wacha kukaa nyuma. Huku ni ghetto wewe.
Nilikuwa natuma hizi video kwa group.
Watu umekula bwana.
Ninazituma kwa group kwa bali huko.
So unasema ungesikiza Uhuru?
Ningesikiza Uhuru. Ah, hii kakinge ni ramba. Akinge ni ramba.
So unasema unaambia Uhuru, unaambia Uhuru na baba warudi ground.
Warudi ground, sasa ground iko safi.
Ground itakuwa
safi.
Baba kose arudi ground apige Ruto.
Na unaonaje Kalonzo anaweza kumtoa?
Kalonzo anaweza mtoa.
Chaledi aliniambia sikusikia, nisikie Uhuru. Chaledi uliniambia sikusikia. Nichague Uhuru sikusikii. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Tunaomba Uhuru atusamehe, atusamehe.
Basi kama alikubali kutubomolea, atupe mahali pa kuenda. Kama alikubali kutubomolea, atupe mahali pa kuenda.
Hata wakati anafukuza watoto wake kwa nyumba huwa anawaambia aende mahali fulani. Sasa sisi hakutuambia mahali tunafaa kuenda. Saa hii hatuna makao, tunalia, tunahangaika kule na pale, hatuna usaidizi yoyote. Yeye kama mwana Kenya, yeye kama president amechukua jukumu gani kama sisi binadamu atupeleke mahali kwingine? Tunaumia. Wewe Ruto mahali huko tunaumia. Hata kama wewe umekalia kiti yenye haikuchomi, sisi tunaumia. Tufanye nini? Tunaenda wapi?
Guys, if you can see now, tuko tukiangalia haki haikufanyika hapa kwa kweli. Zile vigezo walizotumia si za kawaida, na nafikiri hali halisi ni hii. Acha tusikiza hawa hivi. Acha.
Kuja huku.
Nyinyi mkae hapo kando. Wewe, mkuje huku jameni.
Ni hapa.
Ninasema
Tuongee kabisa. Tuko hapa. Ngoja. Mimi mimi. Nilibomolewa.
If be active.
Mimi ni Jomo.
Okay. Enda panda ile. Mwambie kuja huku.
Kwanza ongea na huyu.
Kama nikuongea kuja.
Nikuje upande gani?
Mimi ni mkaaji wa hapa.
We back up.
Miaka mingi. Alafu hapa nilikuwa nimejenga hii plot. Hapa ndio nilikuwa nikitoa pesa ya kulisha wajukuu.
Family.
Sasa saa hii sina popote, na kusema kweli nilikuwa nimelipa hata ile rate yote, na ikiwa hapa kama display nilikuwa nimelipa kutoka 2018, na walikuwa wanasema ati ni mtoni, watu
Hamishwa.
wanatolewa, na hapa si mtoni, sababu hata city council washanipatia ile cheti, na hata kwa rad ukienda utapata hii namba. So hao serikali tuseme inadhulumu kila mtu, si hata inadhulumu wenye wako mtoni, inadhulumu kila mtu. Kwa hivyo yangu ni kulilia, nitaenda wapi? Sina popote.
Mzee, ningeomba kuuliza, wewe ulimchagua nani? Wewe ulimpigia nani kura?
Mimi nilipigia Ruto kwanza. Nilikuwa nasikianga mtu akisema mwingine, nasikia ni kama ananikera.
Sema ulikuwa ukisikia Raila unasikia unataka kumpiga ngumi.
Nilikuwa nasikia Raila, nasikia sasa jameni, hata nilistuka kuona kumbe ile serikali nilichagua ndio
Hata alikuwa adui yangu na ni baba yangu.
Chinga
ndio inaninyonga.
Swali lingine mzee, Ruto akiingia alieleza kwamba amekuja kwa niaba ya
Alieleza akasema hata bomolea watu popote, na wakati aliingia alianza kubomoa tu, amebomoa mpaka zile ambao wametupatia cheti. Sasa unajiuliza ni serikali ama ni nini? Kwa sababu kusema kweli, unaweza pewa cheti kama hii, kitu ambao inaonekana hata ukienda kwa rad uende na hii namba utapata hata hii kitu inaweza toa wewe mpaka kotini, juu sina deni, deni sina.
Mzee, hebu tu tuambie nia ya Ruto ama nia ya president. Alisema amekuja kwa niaba ya Hustler. But do you think like kwa hapo kusupport Hustler ama kwa karibu ako na nia ya kumaliza tu? Kumaliza.
Huu mtu ako na nia ya kumaliza sisi, kwa sababu kama hangekuwa na nia hangeweza kubomoa kama vile bila kupatia sisi chochote. I have nothing, hakuna kitu alini, hata notice hata nini, alikuja tu akaingia na kubomoa. Hiyo ndio shida kubwa.
Mzee, mzuri.
Habari yako bana. Mimi nimeingia hapa karibu, kila mtu ananijua mimi. Huyu ni jirani wangu, huyu ni jirani wangu na huyu madhe na wote.
Enda kwa point.
Sasa
Kwa pointi tulibomolewa. Ruto ni mtu wetu, lakini amefanya makosa kabisa kusema sisi tuko wapi karibu na river. Watu kwa karibu na river ni wazuri, sio wabaya, kwa sababu unaweza kutoa chakula pale ufanye irrigation. Mtu hawezi kupeleka mtu bila maji, unaweza kutembea bila maji, unaweza kuendesha gari? Huwezi. Haya, unapanda shamba hapa, unafanya kitu mzuri kabisa. Sasa sisi ni walemavu, sisi hatuna nguvu ya kujenga magorofa. Sisi ni masola, tunajenga pale nyumba ya mabati nini na nini. Sasa huyu mtu wetu Ruto ametumaliza na ibia ametumaliza, na sisi ndio tumchagua akuwe president. Sasa yeye tunamwangalia, Mungu ni mwema sana. Kanisa ni kitu gani kubomoa? Usibomoe kitu ni kanisa ya Mungu.
Na above from Ruto, ni kiongozi gani yoyote leader ambao uliyechagua alicome through angalau kulia na nyinyi ama kuwa support?
Kiongozi tulikuwa tumechagua kiongozi mzuri, alikuwa ni ule anaweza kutenda vitendo. Vitendo aje asibomoe nyumba, atuletee maendeleo, tufanye furaha na sherehe ikuwe mzuri. Unaona, kama manyumba kama hii, kitu unaweza kubomoa ni kanisa yako. Wewe unabomoa ndio uextend, sio mtu mwingine akubomolee. Na nyumba yako wewe mpaka watu wanakufa. Huyu mzee akakufa, huyu mzee wetu, ngoja kidogo, ngoja kidogo wewe.
Na issue ndio hiyo.
Mimi ndio naishi hapa.
Ingia ndani. Ingia tuone.
Naishi hapa.
Haya, lala hapo.
Nakula hii.
Pole, pole dadi. Pole. Na mzee uko na familia?
So hii ndio makazi yako wewe?
Niko na familia.
Iko wapi? Watu mnatoshea hapa?
Niko wapi? Mimi ndio.
Wewe na familia yako.
Na sasa ile kunanyesha mzee unasaidika aje?
Kunanyesha hata nitalala wapi, nitafanya nini?
Unaweza toka sasa. Unaweza toka sasa.
Nakaa hapo. Unaona hizi? Hizi ni maviatu vyangu. Ilikuja ikagongwa, sasa nakaa ni matangaria. Mnaona? Nakaa ni matangaria. Sasa chakula huwa nimekewa. Nitafanya nini bana?
We, pole.
Hapa ndio nyumba yangu. Hapa tulibomolewa.
Pole dadi. Unaweza sema namba yako maybe kwa hisani mtu yote anaweza taka kusema.
Ilikuja ikachukuliwa.
Unaweza ikuwa unaikumbuka?
Ilikuja ikachukuliwa na namba ID ndio naijua.
But unapatikana tu hapa.
Napatikana hapa.
Sawa mzee.
Area napatikana. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa African Flag News TV.
Okay, mimi najulikana hapa na hawa ni watu wetu wote, unaona wote hapo, wote tulibomolewa na tunanyamaza bana. Hiyo yote ilikuwa ni makanisa. Makanisa tunabomolewa. Sisi hatuna nguvu na hatuna kitu.
Sawa. Ongea na wewe.
Okay, kwa majina kama vile mtetezi wa wanyonge. Tazama, huyu ni mzee ambaye yeye hapa ndo mahali alikuwa ameweka kama makao yake. Na ukipata ametendewa tendo la unyama. Angalia mahali penye huyu mzee analala. Hii ni uchungu hata mtu hapo nje. Mimi nasema hii serikali ya Kenya kwisha ambaye imekuja kutendea Wakenya uovu hivi. Si hatujafurahia. Hii ni jambo la kuuma na ni jambo la uchungu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais, tafadhali kuwa na roho ya utu. Tazama, huyu ni mzee na yeye sahi hana nyuma wala mbele, analala hapa. Ukiangalia hata ile sahani anakulia, ukiangalia hata hana chochote.
hata nguo za kufua
So kwa hivyo sisi tunasema hivi, waathiriwa wote ambao wameathiriwa katika ubomozi wa nyumba hapa, hii ni jambo la uchungu, na mimi ninaita viongozi, tafadhali, mnatekana msimame na hao waathiriwa wote, na wanatekana walipwe fidia, wapatiwe ni wapi watakuwa, maana wengine wako hapa mpaka wamefika umri ya uzee Tukiangalia serikali ya Moi wako hapa wajaiguswa, serikali ya Kibaki wako hapa wajaiguswa, Serikali ya Uhuru wako hapa wajaiguzwa.
Yes, kabisa. Hapo
Itakuwaje serikali ya Mheshimiwa Ruto inaguza watu na inawaumiza?
ya Ruto,
Hili ni jambo la uchungu, hata nimetiririsha machozi.
imagine uchungu kabisa bana.
Asante. Sasa twende.
Shida mingi Kenya hii.
Hata climate akatulipwi na alitubomolea.
Eh?
Hata climate akatulipwi na alitubomolea. Anatuletea supervisor NYS wanatukalia na sio wenyewe hatupati pesa. Acha kubomolea mama kama atasaidia watoto wao.
Imagine. Naomba tusaidiwe. Naomba tusaidie.
Ah, sasa tulikuwa na wewe Soweto. Ah, ni aje? Uko fiti kumbe ndio mtaa.
Kama wao wote.
Yes.
Watu wote wamekombolewa.
Inasemekana mlipwi.
Wagani hawalipwi.
Eje chairman.
Mnapatiana pesa? Mnapatiana pesa?
Guys.
Ni wa kanisa na Bible juu.
Ah, ore.
Aliinua Biblia hivi kusema tujaongea.
Okay.
Kwa nini wako Kwanza ya mwisho hii. Hii ya mwisho hii. Ni wengi bwana, achana. Ule mama ndio. Hii ya mwisho hii.
Yes.
Mkaaji wa hapa. Hapa ni kama kwangu. Mimi ni mama naitwa Lucia Mwendwa. Nimezaa watoto 7 hapa. Niko na mtoto kule nilizaa ako miaka 30 kama nakaa hapa, lakini Ruto amekufanyia unyama, nikabomolewa katika hii, nikatolewa katika hii nyumba wakabomoa, na walikufukuza kinyama. Hii ndio ilikuwa tegemeo
Kulingana na ubomoaji wa hapa ulianza kama mchezo, na ikawa ya kwamba tukafikiri ni mahali wataenda kutoa ni mahali kidogo sana kutoka kwa mto 30 meters, lakini kufika hapa kwetu kuanzia mahali tunaita Imani Children's Home, barabara ya kwenda mpaka chini, ukitoka huko mpaka hapa unapata wana advance, walianzia huko 45 meters, saa hii mahali wamefika 70. Vile tunaendelea kwenda hivi, vile tutaenda mpaka mwisho utaweza pata ni 200 meters wameenda juu.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo tunauliza serikali, ikiwa wako na ukweli ya kwamba ni miti watapanda hapa, miti sio muhimu kuliko binadamu.
Binadamu.
Tuko na mahali ya miti imetengewa in the whole Kenya, tuko na forest areas, lakini sio mahali watu wanakaa.
Yes. Yeah.
Hata ukiangalia hapa kwetu, hizi ni nyumba zilikuwa kutoka, ya kwanza ilikuwa ni flat, ya mwisho ilikuwa ni 4 stalls juu, lakini ukiangalia saa hiyo unaona yote iko chini. Angalia, hakuna mtu hapa. So ile kitu tunasema, tunauliza ikiwa possible hii president yako aangalie ikiwa aliona ni mzuri kupomolea wananchi namna hii, na yeye mahali kama Runda, mahali kama Karen, Parkland, Westlands, waende hiyo Mountain View, walibomoa only one meter kutoka kwa mto.
Karen. Muthaiga. Yeah. Yeah.
Hata tukienda saa hii, ukienda Muthaiga, wakati una advance kutoka Muthaiga kuna kasule kako hapo, only 2 meters kutoka kwa mto.
Yeah.
So tunasema namna hii, ikiwa ataona ya kwamba ataendelea kunyanyasa wananchi namna hii na masikini namna hii, siku yake itafika siku moja, kwa sababu hata kuna mtu anaitwa Nebukadneza alicheza na Mungu, lakini alikula nini? Alikula nyanzi. Kwa hivyo mimi nasema kulingana na kutoka kwa mto mpaka hapa, this is now 70 meters.
Tunamulilia sana. Tunatoa machozi sababu yake.
Hapa ni 70, almost 75 meters kutoka kwa mto.
Kura. Tumekuombea kama hivi ndio ulifanya tuteseka hivi na watoto tunalala vichakani.
Angalia ile mto tulipanda, ile mti tulipanda in 1994, ile mti ilikuwa miti kama 8, lakini mengine imeisha fanya nini.
Hadi imekauka kwa ajili ya hii kubomolewa.
So sitakuwa na mengi, ile vile ametufanyia yeye ndiye ameona, lakini siku moja Mungu atazionekania watu wake.
Tunamngoja. Miti ndio watu wake.
Asante.
Rudia hiyo.
Wewe kuja ongea hapa.
Aye Rose, kuja hapa uongee.
Wacha hata huyu mzee wacha ongee. Hata mzee akikaa hapa ongea sio mbaya.
Ule wa kuongea yuko. Ule wa kuongea yuko.
Tuende mbele. Ajua sisi tukivi.
Tushatoka.
Time, time.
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 Time, twende.
Twende mbele. Tunashinda hiyo, twende mbele.
Tumeita, tunataka tumalize.
Hapo hakuna mtu anakuja. Anakataa kuongea. Twende mbele. Tunaitana hapo hakuji kuongea.
Mzee. Walio horo
Nichukulie tu hapa my friend.
Kwako mama Mwangi.
Ni hapa.
Huyu mzee ndio mwenye hapa na huyo mama.
Yeni. Haya.
Mimi mmoja wa mimi naitwa Mwangi. Mimi mmoja wa wale waliathiriwa. Na chifu alikuja hapa na akagusa hizi manyumba. Na sasa hii hatuna mahali ya kulala. In fact sasa mara mingi tunalala nje. Na tuko na shida sana kwa maana sijui tutaenda wapi. Sawa sawa.
Sawa.
Short and clear.
Mama unasema Ruto angefanya nini?
Ah, Ruto si angekuja anichukue mimi. Badala ya kuniacha kuniua. Kuniua kabisa. Angekuja tu anichukue lakini akuoe. Anioe mimi naweza, mimi hata nikipewa Ruto bure siwezi chukua.
Siwezi chukua, ni mnyama. Mtu anaua mpaka paka, anatumana pahali kunachomwa paka. Siwezi mtaka. Mtu alinibakishia kifo kidogo tu hivi, mi niende.
Hata jua anabomoa, watu watakunia wapi?
Hai.
Waathiriwa hii ubomozi ya hapa Soweto, na tulikuwa na ajenda mzuri sana kwa sababu sisi tulijipigania kutoka jeshi ng'ambo ile mpaka hapa. Hapa tulipewa hapa, nimeishi miaka 16 hapa kwa nyumba yangu. Hii ni mbuzi yangu unaona hapa. Hii ilikuwa inaishi hapa, watoto hapa. Sasa naifunika kitambaa na hata umbwa inakasirika kwa sababu imeona venye Ruto ametufanyia. Ruto si mtu wa kanisa, Ruto si mtu mzuri, Ruto ni mtu anapayuka. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alituambia atatutoa chini atupeleke juu. Juu kutupeleka, kutoa chini kutupeleka juu ni kutubomoa, turudi wapi? Atuue tukae chini. Tuko na uchungu na yeye sana, na mtu ni miaka 5 anakaanga kwa uongozi. Baadaye sisi kama vijana ambaye tumejitafutia, sisi tulikuwa wabaya sana, tulikuwa waizi, tukaokoka, tukakiri Yesu ni Bwana, tukarudi, tukanyenyekea, tukajitetea, tukakuja.
Sasa nataka tuende wapi?
Sasa hii tumetulia. Sasa ona mahali tumerudi. Ameturudisha wapi? Si ameturudisha nyuma. Sasa hata saa hii niko na maana gani? Watoto niko nao, sina usaidizi. Nitalelewa na nani? Sina kazi, sina nini. Kazi anasema kazi mtaani, kupanga mawe nyumba yangu mahali imebomolewa nilipe. Si angeniambia ile kitu anafaa nisaidie ni nini? Ile ambaye tunamwambia na ile ndio muhimu kwake. Mungu aliye juu halali. Mungu aliye juu halali.
Halali.
Sisi wote ni binadamu.
Majina, majina,
Asanteni.
Anafuata Gachagua.
jina.
Alafu na mimi niongezee kitu moja tu.
Kwa majina naitwa Mogaka.
Mogaka si jina ya mtu.
Joseph Mogaka.
Niongezee tu kitu moja hivi.
Eh.
Yeah.
Mr. Ruto.
Eh.
Ukipata mtoto ameanza kutambaa, ametambaa amefika huko. Kwani unagonga yeye miguu tena arudi chini aanze kutambaa tena? Badala ya kumwacha aendelee kutembea, unamgonga miguu. Sasa ukimgonga surely tutakuwa namna gani hii nchi yetu? Unataka tukue kama nchi zingine Somali, tukue kama Rwanda hizo venye nchi yetu yenyewe tunakuja kuwa wakimbizi nchi yetu, na wale wenye wametoka nje wakimbizi wako hapo wanaishi vizuri kushinda sisi. Hebu tafadhali tuone.
Tupea haki yetu.
Kwa majina mimi naitwa Patrick na mimi ni mwathiriwa.
Sio hatutaki nyumba zake.
Nimekasirika sana. Mimi naomba mtukufu Rais, kama alikuwa na atutoe mahali hapo, mahali kwa mto, kwa maji, ni mpango mzuri. Si pia angepangilia mahali pazuri pa kuenda kulika hapo. Alipokuwa anatupomolea, alikuwa anataka tuende wapi? Na ni nini naongojea asitupeleka hapo mpaka saizi? Sasa saa hii tangu tupomolewe, ile shida ametuletea ni mingi. Mimi nilikuwa na bibi na watoto, tulikuwa tuame tuende kuishi kwa nyumba ingine, nyumba ambayo ile nilikuwa naishi siwezi pata nyumba saizi hivyo, ninaweza enda kukomboa kwa sababu sina pesa. Unaona, ninaweza ishi nyumba moja na watoto watano na bibi, naweza ishi namna gani? Rumu moja ni ngiri 5. Nitatoa pesa wapi niende kuishi na watoto wote?
Sawa. Asante.
Nimekasirika sana na Ruto na serikali yake, maana hii area sana sana inakuwa area ya opposition, na mimi nilikuwa nimesimama kidete na yeye mpaka kwangu kwa nyumba kulikuwa kunaitwa kwa Ruto, hadi watoto wangu mmoja alikuwa amenikinunua Ruto because akiwa 3 years old alikuwa anajua Ruto, na wakati wa kumuingiza alikuwa amesema kwamba yeye hata tubomolea nyumba, na akawa anasema mwenye alikuwa mbele yake alikuwa mlevi, lakini heri huyo alikuwa anaongea maneno ya raia na anatimizia raia. Huyu alijifanya Mkristo, akajifanya mtu ameokoka wa kwenda kanisa, na akatudanganya kupitia kanisa, na tukadanganyika tukampea kura.
Kitu ya kwanza aligeuka maneno yake mwenyewe. Kama hakuwa mlevi akiongea, basi alikuwa timamu kweli. Kozie mwenyewe kwa akili sawa akasema hata bomolea raia bila kuonyesha makao. Sisi ni mfano mwema ya kwamba ametumbomolea bila kutupea makao mengine na hata bila kutufanyia compensation. La pili, anaongea mambo ya miti. Sasa wewe Ruto, miti ndio unangojea ikuchague 2027, na kama basi hautaki kura 2027, ile last elections, sababu sisi ndio tulikuwa voters, mbona hukuleta hiyo miti yenyewe ikuchague? Ndio ukuwa umetuondoa hapa, umeweka hiyo miti iliyokuchagua. We were your voters na tulikupea kura kama wananchi wadhaifu.
Affordable houses.
Sasa wewe umekuwa mmoja wa kumaliza na kuua wanyonge ukianzia na sisi. Nashangaa sana manake tumekuwa tukisikia kwa historia mtu anaitwa Adolf Hitler, tumekuwa tukisikia mambo ya Idi Amin vile walivyokuwa wanafanyia watu wao, lakini kwa hii Ruto amezidi hao wote wawili wakiwa combined. Kitendo yenye ametufanyia imezidi hadi ya unyama. In fact, hata mnyama hawezi fanyiwa venye Ruto ulitufanyia. Unawezaje kutubomolea wakati wa mvua bila hata notice, bila hata public participation, na hata baada hiyo you are comfortably seated, ni kama hakuna kitu ulifanya. Wewe saa hii nikuulize swali, watoto wako wanaweza lala siku moja nje hata kwa pati kama hujui mahali wako? Sisi wetu hapa hatujui mahali wanalala wengine, maana hatuna makao. Tukikaa nje, tunapoweka tu makao kidogo ya makaratasi, unatuma wanajeshi like you are not serious. Yaani mpaka makaratasi watutumie wanajeshi kuja kubomoa. You must be insane. You must be insane. Yaani makaratasi yenye tumekuwa tukijikinga mvua, unatuma wanajeshi wanakuja kutubomolea na kutuchomea.
Wanachoma.
Umetuadhabisha sana. Mimi kwangu personally, na kama mchungaji na kama pia kiongozi wa waathiriwa hapa, umetuudhi na umetufanyia unyama na tumekasirika na wewe. We are demanding for our compensation. Sasa imefikia mahali hatupembelezi tena. We are not requesting. We are not asking. We are demanding for our rights. Manake umetuvunjia haki na umevunja katiba yetu ya Kenya na hata ya kimataifa.
Bahati ya kweli, kusema ukweli, Ruto, tumeshindwa kukuelewa. Unaenda kwa kanisa ukasema Bwana asifiwe. Sisi ni watu wenye nchi yetu ya Kenya tunaogopa Mungu, na tunajua ya kwamba mtu mwenye anaogopa Mungu si mdanganyi. Ruto, huku umetumomolea, sisi hatuna mahali pa kukaa, watoto wetu wanashindwa, tutarudisha watoto shule namna gani? Sasa ni ubwana ulikuja huku kwetu Soweto ukapeana pesa, si ungekutuconsent tujue tutaenda wapi, ama utuambie mahali tunaenda, ama utulipe tuende mahali tunaweza kukaa na kuenda kusema ati njia ya kwetu ni ya kuenda mbinguni. Kweli wewe ni muungwana, kweli wewe unaogopa Mungu ukisema njia ya barabara ni kuenda mbinguni. Kweli wewe Ruto unajua ya kwamba sisi ndio tulikuchagua, alafu unatulalisha nje na watoto. Tuseme tafadhali, tunasema Ruto tupe haki yetu, kwa sababu sisi ni Wakenya, sisi si wakimbizi. Na sisi tunasema ya kwamba ile kura tulikuchagua nao ndio tutakungoja 2027, lakini tunakuachia Mungu.
Ila miti atapanda, atachaguliwa nayo.
Atachaguliwa na nyumba
Ila miti atapanda, ndiye atachagua.
Naitwa Mase Wakoi. Mimi naishi hapa Soweto. Sijui nitumie lugha gani ndio ifike Kenya mzima. Nataka ifike mtu yeyote anayenitazama kwa runinga yake. Mimi ni mmoja wa kuadhiriwa tukiwa wengi, lakini wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kubomolewa pahali unalala. Kubomolewa na kuchomekewa ni kama njia moja tu, ni kama zote zinafanana.
Sasa mimi mnaniona hivi, naombaga chakula, naomba mahali pa kulala, natembea nikiwa na sabuni, naomba sabuni, naomba mahali popote nitaenda kuomba mahali nioge.
Na uliukira tene. Makosa kwa president.
Wacha nikueleze,
Makosa.
mimi niko na shida, ni mimi ni mgonjwa, maugonjwa zinanipanda kila asima ndio hiyo kwa mwili, presha ndio hiyo kwa mwili, sukari ndio hiyo kwa mwili, macho sioni, hata sioni, macho moja imepotea, iko na cataract.
Makosa kwa president. Na uliamuka thuraku thuraku. Kachagore mũrũguo. Makosa kwa president. Atafanya nini? Haya. Makosa. Makosa kwa president.
Nataka nikueleze, nilikuchagua kama rais wangu na nilipanda gari mpaka Umoja. Mimi naishi hapa Soweto, lakini nilienda kukuchagulia Umoja kama rais wangu.
Makosa.
Na sasa ninahangaika hivi, ukiwa bado uko, sukue tu na moyo wa huruma, sukue na moyo wa utu ndani yako. Ni kwa sababu mimi unaniona hivi, na tuko wengi, si mimi peke yangu tu. Mimi hatuna mbele wala nyuma, watoto wetu wanalia, watu wetu wamekufa.
Watoto hawasomi. Watoto hawaendi shule.
Wacha nikuambie, kuwa tuna roho ya utu mahali huko, rais wetu tuhurumie, kwa sababu tumeumia.
Sasa tuko kwa makao.
Tulikuchagua kama rais wetu, umetumana kweli tubomolewe, kweli kumebomolewa. Sasa hatuna kwa kuenda. Si basi kubomoa ulibomoa, lakini haujatuonyesha mahali tutaenda.
Makosa kwa president.
Unaona, haujatuonyesha hata haujatupea hata pesa utuambie chukueni hizo pesa endeni mjenge mahali kwingine. Sasa tunahangaika. Sasa kweli ni vizuri kama uko hapo tukiwa tunahangaika tu hivi
Leta miti tupande na wache maneno mingi.
Sasa umesema mimi tunasikia ati unapanda miti, mara tunasikia utajenga nyumba za affordable.
Lete miti tuchague.
Sasa mimi nakwambia mimi hata kukulala ni shida. Nita-afford hiyo nyumba yenye utajenga,
Mama wa taifa
hiyo miti yenye utapanda Ni vizuri miti ilale tu kwa pahali nilikuwa kiwanja yangu, miti tu ipandwe tu ikae tu hapo Ukiona tu mimi ni machozi nalia, unaona hii machozi iko kwa macho yangu imefika kwako.
Mama wa Makosa. Makosa. Makosa kwa president. Makosa.
Nakwambia machozi hii imefika kwa Mungu pia. Wacha nikueleze, laana imeshafika tayari. Ni kwa sababu mimi nahangaika. Umehangaisha watoto wangu, wajukuu wangu wanahangaika, vijana wangu wale nimezaa wakubwa pia wanahangaika. Sasa hata wataanza kuibia watu, ni kwa sababu hawana mahali pa kukaa. Mahali nilikuwa nimekaa hapo kwa nyumba yao, nilikuwa nimewajengea nyumba yao, nilikuwa nalisha tukuruwe, nilikuwa nalisha tukuku, nilikuwa nalisha hata tubata, wanapata hata kupika wanakula. Saa hii leo hii hakuna kitu, hizo zote zilienda, mbuzi zilienda, ng'ombe zilienda, kila kitu ilienda.
Mawe. Zilifunikwa. Zilifunikwa na mchanga. Funikwa na leta miti tu.
Na wewe Ruto ndio unasema tufanye kazi. Unakumbuka ukisema tukichagua wheelbarrow kazi.
Tupeleke nyumbani.
Sasa hiyo kazi itafanyika namna gani kama ninaomba mahali pa kulala, kama sina hata mwelekeo? Wewe ndio ulisema tuchague wewe ndio sasa tukachagua hasora. Sasa hii hasora kulisha nguruwe, kulisha mbuzi ndio tuweze kujikimu kimaisha.
Makosa kwa president, kura tulimpatia. Tulimpea president kura, makosa kwake.
Sasa hakuna. Sasa tutaenda wapi?
Makosa kwa president, tulimpea kura.
Sasa madawa ndio nina meza na hata pesa ya kununua hakuna.
Eh? Nataka nikuulize kweli, wewe unaishi hii maisha unaona nikiishi nayo, unaishi nayo? Natembeaga na hii kagunia iko na madawa, iko na nini na kasabuni, mahali naenda ninatafuta, ninaoga. Nimechokesha hata watu kuwaomba chakula hata kwa mahoteli. Eh? Ukweli uko na roho ya utu, si utusaidie, utusaidie, utuonyeshe hata kama hutaki turudi huku kwenye umetubomolea, utuonyeshe tu mahali unataka tukae, roho zetu zipone. Ni kwa sababu sisi tu wagonjwa, eh? Sasa nakuomba tu, nakuomba tu, nakuomba, naomba tu Ruto, mahali uko usikie kilio yetu, utuhurumie tuweze kupona, kwa sababu sisi tumeumia.
Magoti ya Mungu.
Wewe unaweza.
Patia huyo. Kae, kae, kae. Patia huyu. Bishop. Huyu aongee dakika 2. Nataka iwe mambo kuisaisha bwana. Mupatie hewa. Patia yeye hewa. Pepeta yeye kiasi. Wanaangalia vile sio sababu ya kule. Iko sawa. Iko sawa. Kweli je.
Na Mr. Zakayo tumeudhika sana kutubomolea manyumba.
Sauti, sauti.
Haya, Mr. Zakayo, tumechoka na wewe kutubomolea manyumba. Na tumesema unaenda nyumbani 2027 mkiwa na huyo Sakaja. Kitu ya kwanza na ya mwisho, hizo miti unasema utakuja kupanda Soweto. Tafadhali ukipanda ujue umeweka security ya kutosha, kwa sababu tunang'oa na kutupa kwa mto. Asanteni.
Haya, kwa majina kama vile mimi najulikana kama Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi ni mtetezi wa wanyonge na hawa ni wanyonge. Ukiona wamebomolewa nyumba zao, tumeona mama yetu hapa ameongea akilia mpaka amezirai. Mimi nasema hii serikali ya UDA ambaye mulikuwa mumesema ni bottom up, mnaenda kuinua watu juu, mumewateremsha tena chini, mumewarudisha maisha ya kwenda kutafuta ndo aweze kulala. Saa hii ukiangalia hii kiwanja, angalia hizi ni nyumba zote zimebomolewa hapa. Hawa ni watu ambaye wamekaa hapa miaka mingi, wengine wamezaa watoto, watoto hata mpaka pia wamezaa watoto.
Mnaleta original.
Mimi ninauliza viongozi, nikianzia pale juu Mheshimiwa Rais Ruto, nikirudi chini nauliza mpaka Sakaja, ninarudi chini tena nauliza mtu kama Babu Owino, angalia hawa ni wapiga kura wako. Ninakuja ninauliza Mheshimiwa Magoba, mbwana nyinyi mnakula venye vimekarangwa na wengine wanalala chini. Tunasema nyinyi viongozi ambaye mnajiita viongozi, ninakuita wewe Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi, uko wapi? Ninauliza Passaris, uko wapi? Hawa watu wanateseka. These people are suffering, wanalala njaa. Ukiangalia wanateseka, wengine ni wagonjwa, wengine hawana nyuma wala mbele. Na nyinyi mko mnakula vikaranga, nyinyi mnalala maisha sawa, mko pale Karen, mko pale Muthaiga, mko kila estate kubwa kubwa. Mimi nauliza hivi, mbona msiwe na roho ya utu? Mbona msiwe na roho ya huruma? Ukiangalia watoto wanateseka, mpaka kanisa ambaye ni madhabahu ya Mungu mnabomoa. Hiyo ni laana kubwa sana. Mimi nasema hivi, imenibidi nifike hapa Na niweze kutetea hawa watu, maana hawa ni kama mama zangu, ni kama baba zangu, ni kama ndugu zangu, na inaniuma moyo zaidi. Mimi nasema viongozi nyinyi, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama laana ya mama. Hakuna kitu kibaya kama laana ya mzee. Hiyo ni uchungu sana. Mimi nasema hii serikali, mahali mko viongozi, tafadhali tafadhali, na sisi hatuwabembelezi. Sisi tunataka haki yetu, haki yetu, hatubembelezi, hatubembelezi. Tunataka nini? Haki yetu, haki yetu tupatiwe, tupatiwe. Ruto alipoingia serikalini alisema yeye ni rais wa mahasla, akasema yeye ni rais wa bodaboda, akasema yeye ni rais wa mamboga, akasema atawainua. Instead ya kuwainua anawarudisha square one. Amewaanzisha maisha tena. This is very very bad. Hii ni kitu ya uchungu tena sana. Mimi nasema viongozi, tafadhali, mahali mpo msikie haya machozi. Haya machozi yawafikie. Haya machozi yanauma. Na mimi wacha tuwaambie, tutasimama na nyinyi. Tutaenda kupiga kelele mpaka pale Jacaranda na mpaka mtapata haki yenu. Mtapata haki yenu. Mtapata haki yenu. Hii tunaipeleka inaenda kujadiliwa leo na mtapata haki yenu. Mimi nashukuru sana, na ndio ni uchungu. Nimeona wengine wanalala juu ya mlima, nimeona mateso iko hapa nyingi sana. It is very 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 painful. It is sad. Mimi nakuuliza Mheshimiwa Babu Owino, wewe unajiita wewe ni mtu wa watu, jitokeze kuja saidie hapa. Ulienda wapi? Masaa ya kura ndo mnakuja, lakini saa ile watu wanateseka, mmeingia kwa box. Mimi nauliza kina Sifuna, kina Sakaja, na ndio kwa maana mimi nikisema Sakaja ameshindwa kazi, watu wananiita mbaya. Nimesimama nikisema Sakaja ameshashindwa kazi, ameshashindwa kazi, ameshashindwa kazi, haitabaki watu wanateseka hivi.
Alishindwa kitambo.
Kwa hivyo sisi tunasema Sakaja umeshindwa kazi, na sio mimi nasema. Mnasema nini?
Ameshindwa akwenda nyumbani.
Umesikia Sakaja? Hawa ni wale watu walikupigia kura, wamekukataa sahihi. Asanteni.